Online TV.
Makundi mbalimbali ya vijana mkoani Lindi yameungana kwa pamoja kufanya maandamano hii leo Jumatano Novemba 30 katika hali inayoonyesha kufurahishwa kwao na ujio na jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo ya mkoa wao. Vijana hao idadi yao zaidi ya 1000 walio na sare zenye maudhui yenye kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa masaa kadhaa wameusimamisha mji wa Lindi kwa mbwembwe, vifijo na mabango yenye jumbe mbalimbali. Kusini bega kwa bega na Rais Samia mpaka kieleweke. Huo ni moja ya ujumbe maarufu uliotawala mabango yaliyoshikwa na vijana hao wakijinasibu kutoa ushirikiano kwa rais huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Swala la gesi lilisimama. Ni Rais Samia alipoingia madarakani ndio akaamua kwamba sasa anafufua uchumi wa gesi mikoa ya Lindi na Mtwara. Mazungumzo ya swala la gesi yanafikia mwisho, wanaenda kusaini makubaliano na mradi huu utafanyika na kutekelezwa tena, unatekelezwa mkoa wa Lindi. Kwenye gesi vijana wengi sana watapata ajira bila kujali darasa la 7, sijui form 4, form 6 na kuendelea huko juu. Na Rais Samia amekusudia ajira hizo wazipate vijana wa mikoa ya Lindi na Mtwara. Kwa hiyo kama kuna mtu anaipenda Lindi, basi Samia ni namba moja. Lakini nyewe mnajua, wapuuzeni wanaosema Lindi mmebaguliwa. Rais Samia alikuwa na uwezo wa kuchagua waziri mkuu kutoka popote. Amemtoa wapi? Sasa kama anawapeni waziri mkuu, hawapendi huyo?
Anatupenda.
Haya maneno ya barabarani yapuuzeni. Na ndio maana amekuja kwenye shughuli hii muhimu kesho, kesho kutwa. Lakini bado aliahidi atafanya ziara, apite wilayani, azungumze na Wanalindi na Mtwara. Kwa hiyo yoyote anayesema mama haijali kusini ni mpuuzi na anapaswa kupuuzwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.